Maswali yamekuwa ni mengi sana. Nini kimemkuta Lavalava? Ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz ameweza kumfanyia Lavalava? Kitendo ambacho kimewacha watu wengi pia na maswali mengi sana na kujiuliza kwamba mbona kama imekuwa ni ghafla sana na mapema sana kwa hii sakata kuweza kutokea. Anyway, nikaona so kesi bwana, acha niweze kuja kushare naye hapa mawili matatu ili mwisho wa siku niweze kupata comment yako tujue kwamba wewe una maoni gani hasa kuhusiana na hili ambalo limepelekea discussion kuwa kubwa zaidi kuhusiana na huyu msanii ambaye aliwahi kuwa chini ya record label ya WCB. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba imepita muda sasa hivi tangu Lavalava alivyoweza kujitoa WCB, and almost tunaweza kusema ni mwaka na zaidi sasa hivi tangu alivyoweza kujitoa. Nini kime happen kule kwa upande wa Lavalava? Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote juu ya kile ambacho kinaendelea. Na muhimu zaidi, naomba nikukumbushe, kuna updates nyingi sana kuhusiana na mastaa ambao wewe unawakubali zaidi na nitakuwa nakusogezea hapa hapa kwenye channel yetu. Kwa hiyo ili usikose video yote ile pale, hakikisha tu umeshow love kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi nimeamua kushare naye hapa kuhusiana na moja ya wasanii nguli kabisa Lavalava. Tunafahamu Lavalava ni moja ya artists ambao wamefanya vizuri sana kwenye industry na wana kipaji cha kipekee sana. Mara ya mwisho Lavalava kutumia mitandao yake ya kijamii ama platform zake ilikuwa ni Januari mwaka 2026. Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya mwisho Lavalava kuposti Instagram, TikTok, lakini pia YouTube, Facebook na mitandao yake mingine ikiwemo Snapchat. Watu wakawa wanajiuliza kuna nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Lavalava. Kwenye moja ya discussion ambayo nilibahatika kukutana nayo huko TikTok, inasemekana kwamba kuna watu ambao walikuwa wanazungumza. By the way, ni watu ambao wao walisema kwamba wanakaa karibu na Lavalava. Inasemekana kwamba life lake la sasa hivi Lavalava mambo sio mazuri kabisa. Yaani inasemekana baada ya Lavalava kuweza kutoka Wasafi ni kama vile kila kitu alichokuwa anaishi nacho vizuri, maisha yake mazuri yote aliacha WCB na kule ameenda yeye kama yeye. So ameanza maisha mapya na tunafahamu alikujaga na ile EP yake ambayo by the way ilifanya vizuri kwa namna yake, lakini baada ya pale ni kama vile kila kitu kiliishia pale. Lavalava unaambiwa sasa hivi amekuwa ni mtu fulani hivi ambaye ukimuona huwezi hata ukategemea kwamba alikuwa ni msanii ambaye alikuwa ni hadhi ya WCB. Watu wanachosema ni kwamba Lavalava hiki amini maisha anayopitia sasa hivi hayawezi kuwa discussion kubwa, kwa sababu hata alivyokuwa Wasafi ni vile tu kwamba alikuwa anabebwa na jina la record label, lakini kifupi alikuwa anakaa muda mrefu sana hatoi hata ngoma. So watu wanasema kwamba inawezekana ikawa ni mwendelezo tu wa kile alichoamini maisha aliyokuwa anaishi pale WCB, lakini ni vile alikuwa anafichwa na kimvuli cha nguvu ya record label. Watu wanajiuliza kwamba Diamond Platnumz amemfanya nini hasa Lavalava? Mbona kama alipokuwa kwake alikuwa anaishi vizuri, tulikuwa tusikie skendo kama hizi, maisha yake ya kuungaunga kama sasa hivi. So imekuwa ni swali ambalo watu wanatamani kufahamu kweli wa kwamba huenda kuna kitu pengine Diamond akikifanya kwa Lavalava maisha yake yanaweza kubadilika, au pengine kuna kitu ambacho alimfanyia Lavalava na ndio maana inapelekea maisha yake yamekuwa sasa hivi ni dhaifu hali na vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni upi? Nini hasa sababu ya ukimya wa Lavalava kwa muda wote huu kutoka post kwenye mitandao yake ya kijamii? Na je, inawezekana kweli Diamond pengine kuna kitu ambacho alimfanyia Lavalava na ndio maana mwisho wa siku tunaona maisha yake yako hivi? Comment yako ni ipi? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini muhimu zaidi tusisahau kusubscribe. Lolote litakalotokea mimi nitashare nawe hapa uweze kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Tukutane next video. Bye bye.